Hizo fedha. Sasa hiyo ni hatua ya mwisho kabisa kumalizia
Kwa hiyo utambuzi, michoro,
ya mipango miji afu upimaji uwekaji sasa wa zile beacon sasa haijafika kwa sababu tulikuwa tumekubaliana na wao wananchi kwamba wakati tunaendelea na hizi hatua,
upimaji, pale ndio kuna uwekaji. Kwa hiyo hatua bado hatujafika. Inatarajiwa kuanza lini?
hiyo hatua inafanyika mara tu ile hati ya Mara Corp itakapokuwa imerejeshwa. Kweli wananchi walikuwa na kesi na Mara Corporation na wakawa wameshinda. Baada ya kushinda, maana ile eneo lilirudishwa kwa wananchi. Kama nilivyokwisha kueleza mwanzo, ilikuwa ni hati ambayo ndani yake kuna wananchi walikuwa wamevamia mle ndani, lakini baadaye wamefanya kesi na wakawa wameshinda. Baada ya kushinda, hilo eneo limerudishwa kwa wananchi, yakafanyika makubaliano kwamba kuna eneo la Mara Corp alafu na baadhi ya vipande vya ardhi ambavyo wao wameshaviendeleza virejeshwe kwa wananchi wao wenyewe. Baada ya hapo, ofisi ilifanya utaratibu wa kurasimisha kwa sababu hawajajenga kimpangilio. Kwa hiyo tukafanya upimaji shirikishi pamoja na kurasimisha. Hii 130,000 ni malipo ya upimaji, kwa maana hatua ya utambuzi, kupanga na baadaye kupima. Hatua ya utambuzi imeshafanyika, hatua ya kuandaa mchoro wa mipango miji imeshafanyika, bado hatua ya upimaji. Sasa kimsingi huwezi ukaanza kupima kwa sababu ile eneo lilikuwa lina hati ya Mara Corporation. Mara Corporation walikuwa wamekopa benki, ile hati sasa inapaswa kurejeshwa ili sasa tupate ruhusa ya kuendelea na taratibu za upimaji. Mlalamikaji anafahamu mpaka na hatua ya mwisho ambayo yeye mwenyewe amekuwa anafahamu, lakini hapa ameshindwa kuweka wazi na amekuwa akifuatilia.
Hatua ya kwanza ni utambuzi.
Utambuzi imefanyika, kuandaa mchoro wa mipango miji imefanyika, na ule mchoro upo, tunaweza tukakuwasilishia ambao tulifanya ile kazi ya utambuzi na kuandaa mchoro wa mipango miji.
Baada ya michoro,
Baada ya michoro sasa ilikuwa ni kuanza taratibu za upimaji.
upimaji. Baada ya hapo hatua nyingine au ndio
Upimaji sasa baada ya hapo sasa kuanza kuwamilikisha sasa, kuanza kuwamilikisha. Upimaji ukikamilika, viwanja vinapewa namba, tunaanza taratibu za kumilikisha.
beacon zinawekwa kwenye hatua ipi?
Bikoni
Beacon zinawekwa kwenye hatua ipi?
baada ya mchoro wa mipango miji kuwa umekamilika sasa ndio tunakuja masuala ya upimaji.
Juzi nikamfuata meneja akaniomba, dada, naenda Musoma nina kikao, naomba kesho asubuhi uje. Lakini kabla sijafanya hayo yote ya kurudi kwa meneja, nimeomba namba ya diwani wangu na mtendaji wa kata nikamfuata. Wakaniambia nalalamika kwa mdomo, sina barua yoyote. Nikamwambia mimi sasa hizi barua sheria, hizi mambo ya barua mimi sijui, mimi nimeishia la saba. Ikabidi nimchukue kijana wangu wa form 3, nikamwambia mtoto wangu tukae hapa tuandike hizi barua. Nikanamwelekeza mtoto anaandika. Nikamletea diwani, nikampelekea mtendaji wa kata, nikampelekea na meneja. Sasa kwa kweli mheshimiwa, nisiende mbali, kuna vitu vingine vinatendeka ambavyo nyie viongozi wetu hamvijui. Inatakiwa kama hivi mmeita mkutano, hata na wakati mwingine mnatuma watu kama kiupelelezi fulani. Make mimi kuombwa 50,000 nikopeshewe barabara imenipa athari kuharibiwa mawe na tofali na kokoto. Hata ukifika pale unalia hata we mwenyewe. Upande wa huku kuna jirani yangu ana chochote kwenye kiwanja, amepanda mahindi. Wakati mimi najenga pale nimemuita mwenyekiti, mwenyekiti, mimi napiga hapa msingi kwa sababu mimi ni mtu kuja, alafu niko katikati ya Wakurya wananisumbua, nikisipoenda miezi miwili mitatu nakuta wamelima wamesogea. Nikapiga uzio hivi nikamaliza msingi wangu. Baadaye nikaa nimenunua tena sehemu ya kupalilia kama kamsingi kwa nyumba pale. Uangalie mahindi yalipo, na kuna mbele kuna viazi na mbele yangu kuna nyumba. Alafu uangalie msingi walivyoupitia. Ile nyumba imeachwa pale ambayo ipo mbele kwenye barabara imeachwa, kisa wao wametoa 50,000. Niseme ni umaskini wangu ndio umeniponza. Alafu huyu wa mahindi ameachwa. Ina maana mimi kutoka kwenye hiyo meza mpaka pale hivi ni mimi nimetoa barabara na msingi kubomolewa. Nikawaita wale walioniuzia pale, mama na watoto wake, au mimi ndio nina makosa yako na hatua sita kwa Jose. Ina maana kama wangenitendea haki wakachukua huku sita, basi wangechukua hata saba hata nane, wachukue huku na huku, msingi wangu wasingeubomoa mheshimiwa.
Sasa nikasema labda mimi kwa kuwa ni Mtukuja afu nimeingia katikati ya Wakurya ndio maana nafanyiwa hivi kitendo kama hichi. Basi Mungu mkubwa, meneja akamenipigia akaniambia, Dasuzi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Tulielewana tunakutana kwenye site. Nikawahi pale asubuhi na wao wakaenda wakampitia mwenyekiti wakaja naye leo asubuhi. Sasa walipokuja najaribu kujielezea nipate haki yangu, sipati. Naona kama vile labda mimi nakosea, make naambiwa hata hiyo nyumba ipo barabarani. Nikawasotea na ile nyingine iliyoachwa ikapindishwa kona, yenyewe ipo ndani ipo nje. Nikaambiwa ipo barabarani. Kwa nini yenyewe ilipindishwa kona? Kwa sababu ni Mkurya mwenzenu, mimi Mtukuja, mmekuja mmeniondolea msingi. Basi hata mngeniita nitoe mawe, nitoe tofali, nitafute vijana wapo, anachota kokoto anarusha upande mwingine. Nikamwambia kwa nini mmenitendea kitendo kama hichi? Au kwa kuwa mimi ni mwanamke na mimi ningekuwa na mwanaume angebeba panga, make huko mmezoea mapanga mkakatana. Make hichi ni kitendo cha kinyama kumwonea mwanamke na kumharibia mali yake kama hivi mlivyoniharibia. Kwa kweli inauma. Nikisema nakandamizwa hata sipati haki, naonekana mimi ndio bado nina makosa. Inaniuma. Naona.
Pole sana. Eneo hilo hata walimu wenzenu mliokuwa mnafanya nao kazi watakuja pale kutoa ushahidi na uamuzi sahihi utakuja kutolewa na Baraza la Ardhi na Nyumba ya Wilaya. Kwa hiyo naomba mchukue ushauri huu. Huu ushauri utakuwa ni ushauri sahihi kabisa ambao hautakuwa na kona kona. Akiitwa ni lazima aje, asipokuja maana yake amekiuka sheria na atachukuliwa hatua nyingine. Sasa nimwombe mwanasheria atufafanulie au awafahamishe namna ya kufungua shauri kwenye Baraza la Ardhi la Kata. Karibu.